Wana, nadhani mko fresh, mko poa, hata kama mko fresh, Mungu atawabariki. Leo nimekuja kuwaletea maana ya msemo mdomo ulimponza kichwa. Hapo zamani za kale kuna jamaa alienda zake msituni. Aliporudi akaja kuleta habari aliyoiona huko. Alimuona mtu amefariki, yaani amenyongwa. Kwa hizi habari moja kwa moja akazifikisha kwa mfalme. Mfalme baada ya kuzipata hizi habari, mfalme akamwambia, okay, kama hizi habari ni za kweli, utaamini vipi? Jamaa akasema kweli habari ni za kweli. Na mfalme akasema, na kama sio za kweli tufanyeje? Akaahidi jamaa kwamba anyongwe. Basi jeshi likatoka pamoja na mfalme mpaka porini. Kufika porini bwana, kilichotokea huko hakukutwa na yaani tukio lolote alikuonekana. Umeona? Wakatafuta huku na kule, hawakuona tukio lolote. Kwa hiyo sasa ahadi ya mfalme ikatimia kwamba yule bwana anyongwe, na kweli yule bwana akanyongwa. Kwa hiyo ndio kapatikana msemo mdomo ulimponza kichwa. Tutaendelea, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. MGOI TV, burudani yenu.